الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-Bari azza wa jalla fi muhkami kitabi: yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Karibu mpendwa mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu katika mada yetu ya njia za kuthibitisha mwezi. Katika kipindi kilichopita tulielezea faida na falsafa ya kujua nyakati au ya kuwepo kwa miezi au mwezi, na tukasema nyakati wakati mwingine huwa au zinaingia katika zile maudhuu, na hasa katika sheria ya Kiislamu inaingia katika maudhuu za hukumu kadhaa wa kadhaa. Mojawapo tulisema kwa mfano mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni muda, ni wakati maalum, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna hukumu ya ibada ya funga. Kwa hiyo tukasema kwamba ili ibada hii ya funga iweze kutekelezeka, ambayo ni faradhi na ibada ya wajib, ni lazima yale maudhui yake yawepo, ambao ni Ramadhani. Sasa tukauliza kwamba tutaweza kuifahamu vipi Ramadhani, lakini tuliashiria kwamba pamoja na kwamba ibada nyingi katika Uislamu zimefungamanishwa na nyakati fulani, lakini nyakati pia zina faida zingine mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo tukaashiria kwamba kwa mfano mwezi wa Ramadhani kufahamu unapoingia au wakati unapoingia, moja faida yake ni kwamba unajua sasa hivi kuna ibada ya funga imeingia. Lakini unapokwisha mwezi wa Ramadhani ukaandama mwezi, tukasema sasa hivi Ramadhani imeisha, imeingia Shawwali, bi maana unajua sasa faradhi ya funga imekwisha na sasa hivi kuna imeingia Eid al-Fitri. Tunafahamu Eid pia kupitia mwezi, ni muda. Ibada ya hija pia tumesema ni mojawapo ule katika hutekelezwa katika mwezi wa Dhulhijja kuanzia tarehe 8 tarehe 9 Dhulhajj. Sasa ni lazima ujue ule kwamba mwezi huu umefika na hii tarehe ya leo ni tarehe ya 9 Dhulhajj. Kwa hiyo najua hapa sasa tunajiandaa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya nini? Ya hija. Lakini muda wenyewe umewekwa pia kujua miezi, miaka, lakini pia kujua matukio mbalimbali. Lakini pia zina faida nyingi katika nini? Katika maisha yetu ya kidunia na mahitaji mbalimbali ambayo yapo. Swali muhimu lilikuwa ni kwamba sasa tutafahamu vipi au tunafahamu vipi kwamba nyakati hizi zimefika na kwamba nini tunachotakiwa kufanya. Kama tulivyofahamishwa au kama tulivyoeleza ni kwamba hizi nyakati ndani ya Uislamu ni nyakati ambazo zimefungamanishwa na matendo fulani, au kwa ibara nyingine zimefungamanishwa na ibada fulani, ambapo nyakati hizi zinapofika ibada zile ni lazima zifanye nini? Zitekelezwe katika muda ule. Sasa tunapokuja katika mwezi wa Ramadhani tunakuta kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna ibada tukufu ya funga ambayo ni wajibu kwa Waislamu muda huu wa Ramadhani unapofika kufunga kwa muda wa mwezi mzima, imma siku 29 au 30 na si zaidi ya hapo. Bimaana mwanzo inapoingia tu Ramadhani tayari ibada ile inaanza, Na inapokwisha Ramadhani, ile ibada ya funga pia inafanya nini? Inakwisha na inakoma. Sasa swali ni kwamba ni njia zipi tutathibitisha au tuzitumie katika kuthibitisha mwezi wa Ramadhani? Katika kujibu ni kwamba kuna njia tofauti. Baadhi wanategemea njia 4, wengine 5 mpaka 7. Kwa hiyo kuna njia, lakini pia njia hizi zinatofautiana kiumuhimu. Kuna zingine maulama wamekubaliana wote bila tofauti, lakini kuna zingine maulama wametofautiana. Lakini suala ambalo kabla hatujazitaja ni kwamba kuna umuhimu gani, ni swala linaweza kuuliza, kuna umuhimu gani sasa kila inapokaribia Ramadhani kuizungumzia njia hizi? Na hapa ni vema kukumbuka au kufahamu kwamba sisi Waislamu kama Waislamu, kwa sababu hii ni nidhamu ambayo Mwenyezi Mungu katuwekea. Kwa hivyo nidhamu hii vizuri ni kwamba ni kila ambapo wapo Waislamu, na si kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani tu, la, bali ni katika miezi yote ya nini, ya mwaka mzima wa Kiislamu, ni kwamba Waislamu wanatakiwa wajue hizi njia na wazitumie katika kufuatilia mwezi. Na si sawa leo katika jamii ya watu ya wanadamu wa Waislamu waliokuwa wengi, wengine hujua umuhimu wa tarehe na kalenda na masuala ya mwezi inapokaribia Ramadhani. Si vibaya, ni kwa sababu ya umuhimu wa tukio la mwezi wa Ramadhani na umuhimu wa ibada hii tunayotaraji kuipokea, ndipo ambapo Uislamu hutilia muhimu. Lakini suala la mwezi, suala la mwandamo wa mwezi, suala la njia hizi za kuthibitisha mwezi halifungamani tu na mwezi wa nini, wa Ramadhani. Kwa hiyo unapoingia katika jamii ya Waislamu, jamii ambayo imejipanga, jamii ambayo ina nidhamu, jamii ambayo ina uongozi unaohakikisha masuala yote ya jamii yanawekwa sawa, utakuta ile jamii ina mipango madhubuti kuhusiana na suala hili. Sio suala la kuamka tu na kusema imekuwaje mwezi, hapana. Ni suala la kielimu, ni suala la kitaalamu. Kwa hivyo wakati mwingine zinapotokea tofauti, ina maana kwa sababu limezingatia au limesimamia katika misingi hii. Kwanza ni suala lililosimamia katika misingi ya sheria ya Kiislamu, maarifa ya Kiislamu, maelekezo ya Kiislamu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ni nidhamu kamili inayohusiana na masuala ya mwezi. Uislamu umebainisha njia zake, masharti yake na mengineyo. Sasa inabakia ni Waislamu kwamba Waislamu wamezifanyia kazi vipi haya maelezo. Lakini Uislamu umebainisha kila kitu, umeweka bayana zile njia za kuthibitisha mwezi. Sasa njia hizi kama tulivyoashiria hazifungamani na Ramadhani pekee, bali ni mwaka mzima, kwa sababu na ibada tulizozizungumza. Kwa mfano sasa hivi tuko katika Shaabani, kuna ibada katika mwezi wa Shaabani, kuna ibada katika mwezi wa Rajab, kuna ibada katika miezi mingine. Sasa kama hukujua Rajabu imeanza lini na inaisha lini, hukujua Shaabani inaanza lini na inaisha lini, utazifanya vipi zile ibada? Itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo maana ukakuta Waislamu wana nidhamu kamili, na wale ambao hawana nidhamu hiyo, imma huwategemea maulama wao, mashehe wao wawaeleze, au la, inabidi wafikie hatua waweke nidhamu katika mahala pao, iwe ni taasisi, iwe ni jopo la watu, ni maulama na wataalamu wanaoweza kufanya nini, kusimamia suala hili na shughuli hili, na hii itaweza kusaidia kuondosha zile rabsha na zile tofauti ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini kuwajuza Waislamu, kwa sababu Waislamu wa kawaida wengi hawajui na hawafuatilii, Kwa hiyo linapotokea hili, na hivi leo katika ulimwengu kuna masuala tofauti nyingi huwa zinazushwa, kwa hiyo huonekana kama suala ni geni na ni suala ni kubwa, wakati ambapo la, katika Uislamu limewekewa misingi madhubuti na utaratibu wa kuweza kuliendea suala hili. Sasa tukija katika mwezi wa Ramadhani, na hizi kama tulivyosema alama hizi au njia hizi zinahusu Ramadhani kwa sababu ndio tukio ambalo liko karibuni, lakini kutokana na umuhimu wa ibada tukufu ya Ramadhani ndipo ambapo huwekewa umuhimu zaidi, na hatusemi kwamba inakomea hapo, ni kwamba ni njia ambazo hutumika pia katika miezi mingine. Maulamaa katika fatwa zao wanapokuja katika suala la funga ya mwezi wa Ramadhani wanasema ili funga ya Ramadhani iwe ni wajibu, uweze kuitekeleza funga hiyo, ni kwanza, swala la kwanza ni lazima uthibiti mwezi. Ina maana funga na ibada ya Ramadhani, moja ya sharti zake kama nilivyoashiria, maudhui ya ibada hii ni kuthibiti kwa mwezi. Sasa mwezi unathibiti vipi? Mwezi unathibiti kwa njia hizi ambazo tutaziashiria. Njia ya kwanza, kama ambavyo maulama zetu wamesema, njia ya kwanza ni kwamba an yarahu almukallafu binafsihi, ni kwamba mwezi mwandamo, ni kwamba yule mukallaf, huyu mu'min, huyu Muislamu ambaye ni wajibu wa kwake kufunga pindi Ramadhani inapoingia, ni pale atakapouona mwezi yeye mwenyewe. Kwa mfano wewe hapo ulipo ukajua kwamba leo ni tarehe 29 ya mwezi wa Shaabani, kuna uwezekano mwezi ukaonekana leo, ukafanya utaratibu kwenda kuangalia, ikatokea kwamba wewe mwenyewe umeuona mwezi ule mwandamo. Ina maana kwamba hata kama mtu mwingine hakuuona na hakuna haja mtu mwingine athibitishe, maadamu wewe mwenyewe umeuona kwamba hule ni mwezi mchanga na ukayakinisha bila shubha yoyote, ukawa na yakini na ilmu kwamba huu ni mwezi, basi kuanzia pale ni wajibu kwako kwa siku inayofuatia kufunga, kwa sababu maudhui ya ibada ya funga yamethibiti, nayo ni kuingia kwa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hapo anasema katika aya tukufu anasema, faman shahida minkum ash-shahr falyasum. Ametumia faman shahida minkum ash-shahr falyasum katika surati al-Baqara pia aya ya 185. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema faman shahida. Shahida, maulama wameifasiri kwamba kuhudhuria, kuwepo. Ina maana unapokuwa nyumbani si msafiri, na ukakukuta mwezi wa Ramadhani ukiwa si msafiri, ukiwa hadhir, basi ni juu yako kufanya nini? Kufunga. Sasa hii shahida minkum shahr ina maana ni kupata elimu ya kwamba au kufahamu ya kwamba mwezi wa Ramadhani umefanya nini? Umeingia. Sasa hapa kuna njia tofauti. Sasa ya njia ya kwanza ni hiyo, wewe mwenyewe kuona nini? Ule mwezi. Hii ndiyo njia ya kwanza, kwa sababu unapouona mwenyewe ina maana umepata ilmu, umepata ujuzi wa kuchomoza kwa mwezi, umefahamu bila shaka yeyote ya kwamba sasa Ramadhani imefanya nini? Imeingia. Na maulama wetu wanaposema hii ilmu ulioipata baada ya kuona mwezi na kupata yakini mwezi umechomoza, ina maana ile ilmu ni hoja kwako, ni hoja kwako, huna shaka tena, huna dhanna tena, huna wasiwasi, la, una yakini kwamba mwezi nimeuona ni mwezi mwandamo wa Ramadhani. Kwa hiyo hii inapothibiti hivyo kwako, kwa kila mmoja, hata kama mwingine asiuone, basi hiyo ni alama tosha ya kuthibiti na kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa na dalili hii au njia hii, tunaporudi katika dalili mbalimbali za kuthibitisha njia hii, tunakuta kuna dalili nyingi, kuna riwaya nyingi ambazo zinaeleza wazi kuhusiana na nini, na dalili hii. Nitasoma baadhi kwa sababu ya muda, nitafupisha ili tuweze kuwahi maelezo mengine. Anasema Moja ya dalili zinazothibitisha hili anasema ni hadithi sahihi. Hii inatoka kwa Ali bin Jaafar, anasema saaltuhu amman yara alhilal shahr Ramadhan, anasema nilimuuliza imamu kuhusiana na mtu anayeona mwezi wa Ramadhani wahdahu, akiwa peke yake, yeye mwenyewe ndo aliona. Akasema la yabsuru ghairuhu, hakuna mwingine alouona. Anasema alahu an yasum, yani ikiwa mtu mukallaf muumini muislamu yeye mwenyewe kaona mwezi bila shaka yoyote, je, inafaa afunge kwa kuona ule mwezi? Faqala alayhi salam, imamu akasema idha lam yashukku fihi, ikiwa katika kuona kwake hakutia shaka, akawa na ilmu na yakini kwamba hiki nilichokiona ni mwezi mwandamo, falyasum wahda, basi ni hoja, ishakuwa ni hoja kwake afanye nini? Afunge. Maadamu yeye kauona, inabidi afunge hata kama wengine hawakufanya nini, hawakuona, kwa sababu kuile kuona kwake ni hoja kwake, kwa sababu amepata ilmu na maarifa, na ile ilmu na ule kujua kwake ni hoja dhatia. Kwa hiyo inabidi yeye afanye nini? Afunge mwezi huo. Lakini akasema wa illa idha hasala indahu shak, ama ikiwa atauona akaona, lakini bado akawa na shaka ya kwamba yawezekana nilichokiona si mwezi ni nyota, hakuwa na ilmu kamili, hakuwa na mayakini kamili kwamba alichoona ni nini, ni mwezi. Anasema yasumu maa nnasi idha samu, ina maana pale inabidi asubiri watu wengine, pale itakapothibiti kwamba wamefunga, basi na yeye pale inabidi afanye nini? Afunge. Kwa hiyo njia ya kwanza ni ile mukallaf au mu'min yeye mwenyewe kama yeye kuona mwezi na asiwe na shaka yoyote. Kwa hiyo kwa kuona kwake kule inabidi afanye nini? Afunge, hata kama itakuwa wengine hawajauona, lakini ni yeye tu pekee aliouona, basi kwa kuona kwake na kupata kwake maarifa kwamba mwezi umeingia na kupata kwake yakini kwamba mwezi umeingia, basi ni wajibu wake kwake yeye baada ya hapo kufunga ule funga ya wajibu ambayo ni funga ya Ramadhani. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwamba ienee au kuwe na nini au kuwe na madai ya kuonekana kwa mwezi, lakini kwa daraja ya tawatur, yani kwamba kati ya watu katika jamii kupitia zile asasi zinazosimamia suala la mwezi, lakini la kupitia Waislamu, kwamba imeenea kwamba kwa Waislamu kwamba bana mwezi umeonekana, Ramadhani imeingia, hilo linatosha pia kuwa ni nini? Ni sababu ya kukufanya ufunge, yani ni alama ya pili ya kufanya ya kuthibiti kwa mwezi wa Ramadhani. Katika ibara au kwa istilahi katika Kiarabu inaitwa ni nini? Ni tawatur. Tawatur ni ile habari inayozungumzwa na watu wengi au inayozungumzwa na watu wengi bila ya kuwa na makubaliano kati yao. Imetokea tu Waislamu wote labda katika miji yote ya Waislamu au nchi zote Kiislamu kwamba bana Ramadhani imeanza, Ramadhani imeingia, hata kama we mwenyewe hujauona mwezi, lakini kwa kuenea kwa habari za kuonekana kwa mwezi ndani ya jamii ya Waislamu kiasi ambacho Waislamu wote wakawa na yakini na kuwasiwe na shaka, hiyo inaitwa tawatur. Na hii tawatur yurithu ilm, inamfanya mtu apate maarifa ya nini? Ya kuthibiti kwa ule mwezi. Sasa hii ni njia ya pili ambayo ni tawatur kama tulivyoeleza. Na tawatur ni ile kuenea kwa habari katika jamii ya Waislamu, katika nchi za Kiislamu kwa mfano, ya kwamba Ramadhani imeanza au mwezi umefanya nini, umeonekana. Sasa ile tawatur ikakufanya upate maarifa na usiwe na shaka yoyote katika njia hiyo. Ikiwa kitatimia hilo, ina maana utakuwa mwezi umefanya nini, umethibiti. Sasa tunasema tawatur inazalisha ilmu, inazalisha Itmiinan, inazalisha yaqin. Kwa hivyo tawatur ni moja ya njia au ni njia ya pili kati ya njia za kuthibitisha mwezi wa Ramadhani. Pia hapa kuna riwaya mbalimbali au dalili mbalimbali ambazo zinaeleza kwamba itakapokuwa kati ya Waislamu imeenea habari hii ya kuthibiti kwa mwezi au kuingia kwa Ramadhani kiasi ambacho kukawa hakuna tena shaka katika jamii ya Kiislamu na watu wakawa wote katika maandalizi ya funga ya Ramadhani, basi hiyo inatosha. Hata kama wewe hujaona, inatosha kuweza kuizingatia kwamba hii ni elimu tosha na ni njia tosha ya kuthibiti kwa mwezi. Kwa hivyo baada ya hapo ni wajibu kwa Muislamu kufanya nini? Kutekeleza ile ibada ya funga. Inshallah, kwa kuwa muda umetuishia, sababu zingine tutazieleza katika vipindi vyetu vijavyo. Bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.